Had a little misunderstanding, but tunaelewana tu, tunaelewana tu. And guys, the main reason as to why I quitted, first thing ni ati when I came to my mind, vile tu nilikaa chini nikaanza kuwatch the videos that zangu zilikuwa zina trend, I was in disbelief that that was me, because niliona that area is not for me, because hakuna haja nikae place where I'm not feeling comfortable.
Hello guys, hello guys, hello guys. Welcome to Dmk Favoured YouTube channel. Karibu kwa hii nyumba yenye inawaletea mambo vile if iko, au sio? Tuko hapa hivi na leo nimekuja, niko na udaku. Ningependa kidogo tuweze kuzungumzia kidogo, au sio? Unajua wanasemanga ati wanawake ndio wanakuanga na udaku. Hata sisi wanaume tunakuanga na udaku. Na hatuachi hata kidogo, eh? Hiyo udaku ndio tunatakanga sana sana, tunakuwa tunafuatilia, au sio? Tunajua vile mambo inaendelea. Hmm? Sasa kama leo tuko hapa hivi kwa sababu ya mambo mawili matatu yenye ningependa kidogo tuweze kuzungumzia, na ni mambo yenye nyinyi wenyewe labda mengine mmekuwa mkiyaona yakiendelea hivyo hivyo, au sio? Hmm? And before we continue, make sure you subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel, au sio? Tuendelee pamoja tukisonga pale mbele, au sio? Sasa kuna huyu jamaa ambaye mnamjua vizuri sana, and I know most of you people, nyinyi ni masubscribers wake, mmesubscribe kwa YouTube channel yake. And this guy ni jamaa mwenye anachapa content ambayo saizi imesonga songa kusonga na mnajua vizuri sana, na pia kuna zile vitu zenye anafanyanga nyinyi wengine mmekuwa mkifollow. Najua vizuri mmekuwa mkifollow step by step chenye kinaendelea, kila kitu chenye kinaendelea, au sio? Alafu sasa kuna, unajua ukiwa unafanya kitu kama hii huwezi kosa wale watu ambao unachapa na wao content ama namna gani, Wenye mnafanya na wao kazi. Sasa kuna jamaa ambaye walikuwa wanafanya naye kazi, but for now hawako pamoja naye. Huyu jamaa anaitwa, I think mnamjua, na hata najua most of you people mmesubscribe pia kwa YouTube channel yake. Walikuwa wanafanya naye kazi, lakini sasa mambo ikakuja ikaenda mtengano, mromo mromo kidogo hivi, wakakuja wakaachana. Sasa hizi venye tunazungumza hawako pamoja, hawafanyi kazi pamoja. Na si kitambo sana, hata sioni kama mwezi imeisha, ama sioni kama mwezi imeisha, hapana, si kitambo. Hivi tu juzi juzi. Ni jamaa ambaye mnamjua, anaitwa Mpizy Tycoon. Mpizy Tycoon mwenyewe, Mpizy Tycoon. Ukiangalia kwa hiyo nini yake utapata, hiyo YouTube channel utaipata pale hivyo. Jamaa I think mnamjua vizuri sana. Kuna wakati ilikuwa imesemekana sijui alikuwa amekidnapiwa kwa hiyo kipindi ya Senior Dave. Alikuwa amekidnapiwa, ati wakina Senior Dave wakafanya nini, wakakuja kumuokoa. Sasa ukifuatilia hiyo utakuja kumjua ni nani mwenye nazungumzia juu yake. Anaitwa Mpizy Tycoon Entertainment. Ukiingia pale kwa YouTube utafuta hiyo jina, utaipata hiyo jina. Na pia mnaweza msupport kule hivyo kwa sababu ya 1 2 3 1 2 3, kwa sababu tunataka agrow, asonge kabisa. Na juzi kuna wakati hata alikuwa ametoa mpaka ka video hapo hivyo kwa YouTube channel yake, akasema wao walikosana na Senior Dave, na sasa yeye mwenyewe ako kivyake, hayuko kwa Senior Dave. Ukifuatilia hiyo utakuja kuipata pale hivyo. Na ni vizuri sana, ningependa sana tukiwa hapa tuweze kujua shida ilitokea wapi, ni kwa nini Mpizy wakakosana na Senior Dave, na walitoana wapi, wakafika hapo sasa wakaanza kuletana juu mpaka kila mtu akatafuta njia yake, mwingine akaenda njia yake, au sio? Na before tuendelee hapo tafuta hapo hivyo chini, make sure you subscribe to this YouTube channel before tuendelee, au sio? And like this video tukiendelea kuzungumza, au sio? Sasa tunajua Senior Dave ni nani, Senior Dave ametoka wapi, nini anafanyanga, vitu gani hizo zenye anafanyanga tunajua, si ndio? Na mnajua nyinyi wote ni ma subscribers wengi ni wake. Kitu niseme hivyo, ma subscribers wengi ni wa Senior Dave. Sasa Mpizy walikuwa wanafanya na Senior Dave, na unajua kazi ni kazi. Heri tuongee tu ukweli. Kazi ikipatikana hiyo ni kazi, lazima utaenda. Na tuliona vizuri Mpizy alikuwa amekidnapiwa.
Na mwenye walifanya akaenda kuokolewa ni nani? Akina Senior Dave hivyo venye na group yake venye wanakuanga hivyo venye wanakuanga. Na sasa ningependa kurudi pale nyuma kidogo niangalie nione Mpizy wakati alikuwa anazungumza pale kwa hiyo video yake, ukiangalia vizuri sana hiyo video, Mpizy alisema kwamba waliachana na Senior Dave, na hata kama walikosana si ile kukosana ile mbaya. Si ile kukosana mbaya. Sasa mimi nilikuwa nauliza, kwani kuna kuanga na kukosana mzuri na kuna kukosana ile mbaya? Mimi najua kama mmekosana, mmekosana. Ni kuelewana hamjaelewana kwa sababu ya kitu fulani. So Mpizy walikosana na Senior Dave. Na kuna ile kitu ambayo ilifanya wakakosana, kwa sababu mwezi kosana kama hakuna sababu. Kulikuwa na sababu kubwa ambayo ilifanya wakakosana, na ndio sababu hawako pamoja. Ndio ikafanya sasa Mpizy akaenda kujisimamia peke yake, akasema ameokoka. Kwanza by the way alisema ameokoka, ameachana na hii mambo, anataka kufocus na mambo na nyimbo. Anataka kufocus na mambo na nyimbo kwa sababu kwenye yako ama kwenye alikuwa ni kama kukua kuzuri. Kukua kuzuri. Na nikisema kukua kuzuri ni njia nyingi sana namaanisha. It's either kamshahara kalikuwa chini kidogo. Kamshahara ilikuwa wapi? Ilikuwa chini kidogo. Ndio sababu jamaa akaona heri kujitoa, na labda kulikuwa na mazungumzo ambayo ilikuwa nayo labda haikupelekana vizuri, akajitoa akajiweka kando. Na alikuwa anatuonyesha mpaka hata kwenye anakaa, na even though sikuwa nataka hivyo tuonyeshe venye anakaa, ingeweka ikuwe ni privacy kidogo. Alikuwa anatuonyesha mpaka kwenye anakaa nini na nini na nini hivyo, akatuambia ati mpaka akatupeleka mpaka kwenye Senior Dave anakaa vitu. Kuna hiyo video yote ukifuatilia utakuja kuiona ukiingia pale kwa YouTube channel yake. Akatuonyesha hizo zote mpaka kwenye Senior Dave anakaa vitu kama hizo, na tukaona mambo kama haya yote. Lakini ni vizuri pia sisi ambao tuna watch kutoka mbali tujiulize maswali kidogo. Kulienda haja hapa ndio hawa jamaa wakakosana, wakapart ways, kila mtu akaenda njia yake. Kulikuwa na misunderstanding somewhere whereby labda Senior Dave kuna venye alifanyia huyu jamaa, jamaa hakufurahia. Ama labda jamaa kuna venye alikuwa anataka na Senior Dave hakuweza kutimiza vile jamaa alikuwa anataka. Si ndio sababu akajitoa akaenda. Kitu ingine ambayo ningependa tuangalie pia, jamaa alikuwa anasema angalieni hata nimechakaa, angalieni hata mahali kanyumba kenye ninakaa, angalia kwenye ninakaa ni mahali hata si presentable, mahali si pazuri. Hiyo ni kumaanisha nini? Ukisikia mtu akisema nimekuwa huku lakini hata angalia kwenye ninakaa si kuzuri. Hapo ni kuonyesha, tuongee ukweli, hapo ni kuonyesha kwa hii time yenye amekuwa kwenye amekuwa hajaweza kujiunda ama kujiinua, ndio sababu jamaa anakaa vile anakaa hivyo. Kwa kama kungekuwa ni mahali pazuri angekuwa ameshajiinua, ameshafanya nini? Ameshatengeneza mpaka hata kwenye anakaa nini na nini. Na hiyo ni kumaanisha ni mambo na nini na kamshahara. Unapata iko poa, iko chini kidogo. Ndio sababu jamaa analalamika. Jamaa anapitia katika magumu. So I think hapa kuna kitu ambayo inauma ingine. Na bado nitakuwaletea uhondo, nitawaletea hiyo mambo ingine. So stay tuned on this channel. Kuna ingine ambayo inakuja, na ikikuja usikae mbali, kwa sababu hiyo ndio inakuja na full information ya kila kitu venye iko. Kwa nini jamaa waliachana na Senior Dave? Ilifika wapi wakaachana na Senior Dave? Ama ni jamaa alikosea Senior Dave, ama ni Senior Dave alimkosea, ama kulienda namna gani? Hiyo yote iko kwa hii, inakuja kwa hii YouTube channel. So usikae mbali, tunaendelea kukuja na mambo ingine mapya siku baada ya siku nyingine. Lazima tujue ni gani ilikula ingine na ni gani ilikula ingine ndio zikakulana ama namna gani? Kwa sababu Mpizy hawezi toka kwa Senior Dave kama hakuna sababu kubwa yenye imefanya akatoka huko. Na Senior Dave hawezi achilia Mpizy kama hakuna kitu ambacho amemfanyia. It's either walidisagree kwa sababu ya kitu fulani, ama huyo Mpizy kuna venye aliona kutoka kwa Senior Dave ambaye hakuwa anatarajia labda kutoka kwake. Kwa sababu nowadays si watu wanatumianga tu watu alafu wanawachwa. Wanawachwa tu hivyo na inakuwa ni hivyo. You never know. So guys, stay tuned to this channel kwa sababu mambo ingine inakuja mazuri sana. DMK Favoured YouTube channel.